Kila palipo na mali zungushia, ili kusudi mali hizi ziwanufaishe Watanzania. Hata kama itafika siku nyingine kwamba Kilimanjaro nayo tunahitaji kuizungushia, tunauzungushia mlima Kilimanjaro ukuta, ili watu waelewe kabisa kwamba mlima Kilimanjaro uko Tanzania. Kama itafika hivyo, ninataka rasilimali za Watanzania zibaki kwa Watanzania. Na ndugu zangu wa Simanjiro na wachimbaji wadogo wadogo, nataka niwahakikishie wala msiwe na wasiwasi. Ninajua Tanzanite ndiyo inawapa ajira, ndiyo inatunza familia zenu, ndiyo mnaishi kwa ajili ya hii Tanzanite. Tutawajengea mazingira ili kusudi muweze kufaidika na Tanzanite vizuri zaidi. Na hili nataka niwahakikishie ndugu zangu, Tanzanite hii mnatoa ajira. Mheshimiwa Waziri ameeleza ilikuwa imetoa ajira kule India watu 30,000. Sina uhakika kama waliopata ajira hapa Simanjiro wamefaidika kama wale waliopata ajira kule. Ninyi mmekuwa wa kuingia kwenye mashimo, mnaitwa nyoka. Wakishatoka kule mnadhulumiana, watu wamekuwa wakiteseka mle. Tunataka tuweke utaratibu mzuri, na utaratibu tutakaouweka Watanzania wote wafaidike. Pasiwe kwamba hili ni eneo langu tu la Tanzanite 1, hili ni eneo la nini. Maeneo yote ni ya Tanzania ya Magufuli. Wachimbaji wadogo na wachimbaji wakubwa tunataka wote wafaidike, lakini na taifa lifaidike na lenyewe, ili tupate pesa za kuweza kuendesha maisha ya watu wa Manyara, watu wa Arusha na watu wa Tanzania kwa ujumla. Tunataka tuwe na Tanzania mpya, Tanzania yenye maendeleo. Ndugu zangu, kwa mfano kwenye mwaka 2015 Tanzanite 1 na Stamico walitoa mrabaha wa milioni 166.8, 2016 71 milioni, na mwaka 17 zilikuwa shilingi milioni 147. Kwa mwaka uliopita mumeona fedha zilizopatikana ni nyingi, ni nyingi zaidi. Na hata sasa Tanzanite ipo, walitaka kuiuza iishe yote, tukasema hapana, mpaka mazungumzo na sheria mpya ipitishwe. Wabunge wamepitisha sheria nzuri sana. Yule kamishna wa madini alitaka kuharakisha harakisha, nikamharakisha mimi nikamuondoa moja kwa moja, akatangulia huko alikoenda yeye huko akafanya kazi zingine, kwa sababu palikuwa na mchezo mchafu uliokuwa unafanyika hapa. Wananchi wa hapa hawafaidiki, serikali haifaidiki, wanakuwa watu wanaenda tu nchi fulani fulani, wanapeleka kule, wanasomba tu mali zetu. Na ndiyo maana kwa hatua hizi tulizochukua, wale waliokuwa wamezoea kupata za bure hawawezi wakafurahia. Wapo wengine walisema huu ukuta hautawezekana kujengwa. Jeshi la Wananchi limewaambia kinachowezekana Ulaya na Tanzania kinawezekana. Kwa hiyo mimi napenda kuwahakikishia ndugu zangu wa Manyara, wa Arusha na wa Simanjiro kwa ujumla, hakuna kitu kitakachokuwa kimeharibika. Serikali ninayoiongoza iko hapa kwa ajili ya kulinda maslahi yenu. Kampuni zote za wadogo wadogo zilizokuwemo humu zitaingia mkataba vizuri na serikali ili mchimbe kwa raha, lakini